God bless you.
Emmanuel.
Kila mtu ako sawa.
Kabisa.
Pia niko sawa. Nashukuru.
Yeah.
Tutaenda katika mafunzo yetu ya siku ya leo ili tuone Bwana Yesu anatuambia nini, tujifunze ili tupate kuenenda katika yeye.
Yeah.
Aya, kila mtu hapa ashaikuwa mtoto. Oh, hii hata si swali.
Ni mimi tu. Kila mtu hapo, naona kila mtu hapo uko right hapo.
Hiyo ni fact, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Na tulishaitembea na wazazi wetu wale ambao walibahatika wakawa na wazazi wao wakaishi na wao hata kama miaka 2-3.
Mm.
Ikawa utatembea maybe unaenda soko, ama unatembea tu, unaona sasa ile mtoto anaanza kutembea, mzazi anafurahianga sana kutembea na yeye hapo kwa
Mm.
Utu tu step tu wa kwanza kwanza.
compound. Step kwanza kwanza utu.
Mm.
Alafu baadaye sasa anaanza kuachilia tembea sasa kivyako.
Utembea. Unabaki yako nyuma kidogo.
Anabaki nyuma kidogo, ukienda pale, ukienda kuanguka ashafika, anakushikilia.
Mm. Na kwani wewe uoni, uangalii? Mm.
Yeah.
Mm.
So alikuwa anatuongoza, si ndio?
Yeah. Mm.
Katika steps, kila step.
Yeah.
Hata I think hata wakati mtu ameanza shule, baby class hizo nyakati, akikupeleka shule amekushika mkono.
Mm. Mm.
Okay, akikurudisha, akikujia hiyo jioni saa 6 ama jioni, tena anakushika mkono. Aya. So hiyo inamaanisha kwamba tulihitaji kuongozwa na huyu mzazi, si ndio? Sana. Kwa sababu kama maybe hatukujua kutembea kwa barabara, lazima anatushika mkono kutoka shule.
Lazima kuwe hapo.
Akuwapo, hakikishe kwamba uko side mzuri, usigongwe na pikipiki, baiskeli ama hizo vitu zingine. So tunaenda katika kitabu cha Zaburi 73. 73. Hatukuwa tunajua chochote hiyo wakati, tulikuwa lazima tuongozwe. Hata kukula lazima ulishwe. Au uambiwe kula, kula, maliza chakula.
Karibu kila kitu.
Kila kitu, kwa sababu kuna vitu mingi hatukuwa tunajua, hatukuwa tunaelewa. 20, 73:22. Inasema, tasoma Zaburi 73:22.
Nalikuwa kama mjinga sijui kitu, sivyo?
Yeah. Nalikuwa kama mjinga, sijui neno. Nalikuwa kama mnyama, mnyama tu mbele zako. Walakini mimi ni pamoja nawe daima. Umenishika mkono wa kuume. 25 nasema, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Tuko sawa?
Mm. Yeah, tuko sawa.
Oh, okay. Unaona umenyamaza mpaka nikashtuka.
Ah, si tunasoma na wewe.
Umebambwa na hiyo mwenye amesikia hiyo kidogo, alikuwa ameamua hivyo.
Tena niko peke yangu. So hapa inaanza kwa kusema kwamba nalikuwa kama mjinga, sijui neno. Si pia Mkristo pia tulikuwa, tuseme hiyo wakati hatukuwa Wakristo. Ingaje tulisema au tulizaliwa katika familia za Wakristo, sasa sisi ni Wakristo.
Yeah,
Mm.
Si ndio?
by default.
By default, kwa sababu mzazi wangu aliokoka, mamangu ni mcha Mungu, sasa mimi pia by default mimi ni Mkristo.
Yeah.
Tukajidanganya hivyo.
Mm-hmm.
So si tulikuwa wajinga?
Sana.
Tulikuwa wajinga.
Wajinga.
Hatukuwa tunajua kumbe hii salvation, hii Mkristo lazima wewe uitafute wewe mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu.
Amen.
Lazima ung'ang'ane upate, ndio ung'ang'ane grace ikuje ili uipate. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So ndio maana hapo hizo nyakati, kwa sababu Mungu alijua kwamba hatujui lolote, hatujui neno lolote, ni kama tu wajinga tu. Ajua alikuwa anatuhurumia tu.
Yeah.
That's why hapa anasema kwamba umenishika mkono wa kuume. Alikuwa anatuongoza. Bwana asifiwe. Ndio tusipotee zaidi. Maana adui alikuwa pia hapo bumper to bumper, anajaribu kuangalia huyu naweza mfinya aje, star yake iko namna gani?
Iko mzuri, naweza ifinyilia hapo katikati ili apotelee mbali akuje huku kwangu. Lakini Mungu ikawa hako hapo pia anatushikilia mkono ili tusigongwe na gari ya shetani. Nasema majaribu na mambo mengine yote.
Yeah.
Ambayo hiyo wakati ambao shetani angeleta majaribu tungekuwa tunajua kwamba ni majaribu.
Majaribu.
Ndio hapo hivi 21 anasema moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma.
Choma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, tusitungelikuwa tunalalamika tu, tunalalamika tu. Oh, ndio maana huko 14 1 nasema kwa Proverbs ma Zaburi. Ni mjinga tu. Ni Proverbs ama Zaburi?
Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 14:1.
Ujinga usema hakuna.
Ni mjinga tu anasema kwamba hakuna Mungu.
Hapo.
Hizo nyakati pia tulikuwa tunasema hivyo bila kujua.
Wajinga.
Maana the moment umesema kwamba huyu Mungu ameniacha, ni mjinga tu anaweza sema tu hivyo. Lakini sasa tulikuwa tunasema hivyo bila kujua kwamba sisi ni wajinga, na bila kusema kwamba bila kujua kwamba tunasema kwamba hakuna Mungu. In the other way. Bwana asifiwe.
Wengine wetu na tulikuwa tunasema tu hakuna Mungu.
Yeah.
Haikuwa chini ya maji.
Nini?
Oh, wengine wetu, okay.
What?
Anasema ati alikuwa anasema ati wengine mlikuwa mnasema chini ya maji. Ukisema kitu fulani haujui unasema ya kwamba hakuna Mungu.
Yeah. Yeah, hakuna Mungu.
Lakini namwambia wengine wetu tulikuwa tunasema hakuna.
Nasema wazi wazi.
Direct.
Tulikuwa tunaishi tu hayuko,
Direct.
Hakunanga Mungu.
tunaambia tu watu hivyo.
Na leo hii unaweza waambia nini?
Yule alikuwanga pastor wa hakuna Mungu.
We tuko mahubiri ingine.
Haya, over there kuna mwingine niliona kwa TV akisema hii mambo ya Kristo ni alisema ni hogwash.
Nani?
Kuna mtu alikuwa anahojiwa ni atheist. Hii sijui ndio chairman wa atheist ni Kenya sijui.
Hii ya Kenya.
Asema hii mambo ya Kristo hiyo mlidanganywa, hakuna Mungu. Akasema okay, sawa tu.
Sawa.
Utajua siku ya mwisho.
Ukasema ujinga haki inaweza kuwa imekufikisha hapo. Si ujinga ni mbaya.
Na kwanza ako on national television. Akasema okay.
Ukasema si shida, ni ujinga imekufikisha hapo.
Sio shida, ujinga tu imefikisha hapo. Ni werevu itakuja baadaye.
Kuna Yesu anaokoanga, imagine.
Na wako.
Ndio huyu mmoja.
Ndio huyo. Utafute rafiki yako.
Yeah. So anasema walakini mimi ni pamoja nawe. Hata kama hata kwa hiyo ujinga wetu bado tu alikuwa pamoja nasi.
Yeah.
Maana yeye angetuacha kwa sababu hapo ukiona 73 kianza nasema hakika Mungu ni mwema kwa Israeli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hiyo wakati hatukuwa tunamjua, hatukuwa tunaelewa anything, bado tu alikuwa mwema.
Mwema kwetu.
Ndio maana akatushika mkono tukawa pamoja na yeye. Licha ya kuwa na hiyo ujinga yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Unaona wana wa Israeli walikuwa wanaokolewa, wanamfurahia Mungu, oh Mungu ametuokoa. Haikai sana. Wanamwasi nani?
Huyo huyo Mungu.
Wanamwasi huyo huyo mtu Mungu ambaye amewaokoa kutokana na maadui zao. Wafilisti wanapiga, wanawakimbiza, wanafanya nini? Waamaleki wanakimbiza, tena wanamtafuta.
Wanatafuta huyo Mungu.
Haikai sana tena wanamwasi huyo Mungu. Si Mungu alikuwa na right ya kuangamiza watu the first time wanamwasi after kuokoa. Lakini mbona hakuwa anawaangamiza? Hakuwa anawaangamiza yani wote. Hata kama alikuwa anatoa wachache kupitia maadui. Kwa sababu Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa Israeli.
Kweli.
Na Israeli ni nani saa hii? Ni sisi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni makosa ngapi wewe umefanya? Lakini Mungu haja kuangamiza.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kwamba ni kwa rehema zake kwamba hatujafanya nini?
Hatujaangamia.
Hatujaangamia. Kama ingekuwa hiyo rehema yake, saizi nani angekuwepo duniani?
Kuna.
Hata Wakristo hawangekuwepo, sisi hatungekuwepo. Maana the one moment umekosea, ukakosa kurealize kwamba umekosea, naye Mungu ameona umekosea, kuisha maana yake na kuishia hapo. Lakini yeye ni mwema kwa Israeli, kwetu sisi. That's why imetupasa sisi kama Wakristo kumcha kwa kila wakati, kwa sababu kama hangejitolea yeye mwenyewe kwamba hawa ni viumbe vyangu na ninavihitaji katika hii dunia na ninavihitaji siku moja vitarudi kwangu, so lazima nizishike mkono.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. So ndio tunaenda hapa kwa kitabu ambacho nilipewa juzi, Bible study,
Oh.
ambacho
Yenye ulisoma hapa.
Yoshua
Oh.
Joshua.
Yenye wana nini?
Joshua
Oh, sawa.
22.
Joshua Madutun.
Joshua
Joshua, Joshua, Joshua.
22. So huku hivi tumeambiwa kwamba umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
So which means huu utukufu hatuwezi enda tu hivi, lazima tu Mungu ahusike. Hii mbingu ambayo tunatazamia lazima Mungu ahusike kwa kutuongoza kwenda kule. Na katika kwa kutuongoza kule katika shauri lako, ndio hapo hivi Joshua aliambia hao watu hizi kabila tatu. Tutaanzia hapo alafu tutaenda verse 5. Ama tusome tu mpaka verse 5. Wakati huo Yoshua akawaita wa Rubeni na Wagadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase, naye akawaambia, ninyi mmeiandama hayo yote mlioamriwa na Musa mtumishi wa Bwana, nanyi mmeisikia sauti yangu katika yote na niliyowaamuru mimi.
Warubeni na Wagadi. Hiyo nusu kabila ya ndio nani?
Hamkuacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri ya Bwana Mungu wenu. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe kama alivyowaambia. Basi sasa rudini ninyi mwende mahemani kwenu hata nchi ya milki yenu ambayo huyo Musa mtumishi wa Bwana aliwapa ng'ambo ya pili ya Yordani. Lakini mjibidiishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana naye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hawa ni watu wa Gad, Ruben, wa Ruben na nusu ya kabila ya Manase mtoto wa Yusufu. Na ndio kwamba sasa imefika wakati waende katika miliki yao, yani ile urithi wao. So inafika wakati kwamba anawaambia kwamba kwa sababu ameona kwamba hawa wamesikia sauti ya Bwana Mungu wao, hawajamwacha, na vile Musa alivyowaambia yote wamefanya. So imefika wakati wa kuzawadiwa waende katika miliki zao ili wapate kukaa kule. So na kabla waende, Yoshua anaambia lakini mjibidishe sana. Maana alijua kwamba wasipojibidisha katika kuenda katika njia za huyu Mungu ambaye aliwaokoa, kunawezekana wataangamizwa wote na wamalizwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo sisi pia tuliokoka tukaambiwa kwamba tumefutiwa makosa yetu yote. Bwana asifiwe, tukavikwa utu upya. So pia tena tunaambiwa kwamba tujibidishe sana katika kuzifanya amri za nani? Amri za Mungu. Maana kuzishika tu haitoshi. Bwana asifiwe. Bali kujibidisha kuzifanya kila siku itasababisha huyu Mungu akae karibu na sisi, asituache. Bwana asifiwe. Maana ni sisi tunamwacha Mungu kwa kutozifanya hizi amri za Mungu. Ndio Mungu pia anajitenga, anasema okay, umekataa hii, hata mimi wacha nijitenge, kuna siku utakuja. So hapo hivi kuna neno hapo ikanishika kwamba hiyo tu verse 5 kwamba na kuenenda katika njia zake na kushikamana naye. Neno kushikamana, nilikuwa naangalia watu fulani wakati ikifikia wa election kuna watu wanafuatananga na wengine, si ndio?
Mm.
Na kuna wale wanaenda karibu sana na huyu mwenye anavaa hiyo ana Kiswahili
Gombea.
Mgombea.
anagombea ili anakuwa anataka kuwa PA.
Mm. Mm.
Ndio huyu jamaa akishinda, yeye pia anajua mambo yake itakuwa mzuri,
Msemaji
Nzuri.
itakuwa mzuri. Maybe atatengewa pia, atakuwa na ofisi yake pale na kamshahara kakue kazuri.
Nzuri.
So unaona mtu anashikamana huyo mgombeaji kwa sababu kuna kitu anataka at the end of it.
Mm. Anatarajia.
Baada ya hiyo period ya siasa Anajua kuna kitu mzuri itatokezea. Mbona sisi Wakristo tunashindwa kushikamana na Mungu? Je, hana mazuri? Maana hapa hivi hao Gadi na Warubeni na Wamanase waliambiwa kwamba washikamane na yeye. Maana kama hawangeshikamana na yeye, Yoshua alijua matokeo ya kabila kutoshikamana na Mungu huyu wa Israeli. Sisi pia tunajua inaitwaje? Result ama matokeo ya kutoshikamana na Mungu wetu. Si tunajua? Ama tumesahau kidogo? So kushikamana, ili neno kushikamana ni kukua na huyu mtu popote ambapo anaenda, si ndio?
Yeah.
Mahali popote ameamua tunaenda, tunaenda. Wewe ambaye umeshikamana na yeye haulizi swali. Ni kwenda kwenda. Huyu mwanasiasa akisema kwamba leo tunaenda Kibera door to door, wewe ambaye umeshikamana na yeye mtaenda na yeye door to door. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mfanye kile ambacho yeye anajua kinaweza mletea kura. Bwana asifiwe. The same way naye Mungu hapo kwa 73 anatuambia kwamba nimeshikamana na wewe na niko pamoja na wewe, which means kwamba Mkristo anashikamana na Mungu ili huyu Mungu apate kumwelekeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana bila
Kiasi ama.
mwelekezi si Mkristo anapotea.
Yeah.
Hebu imagine Mkristo kama ile siku tuliuza Mkristo bila Bible.
Eh. Inaishia wapi?
Inakuwaje? Inakuwaje? Unaweza ile zako mtu Ukristo na wewe mwenyewe hauna Bible, hauna kielekezi.
Mm. Mm.
Si inakuwa ngumu sana, si ndio?
Yeah.
So ndio Mungu hapa anasema kwa Yoshua akaambia hawa watu kwamba make sure umeshikamana na huyu Mungu. Huyu Mungu wa Israeli ambaye alitoa wapi huko Misri, akatupitisha katika hizo vitu zote, akatupigania na hizo makabila zote ambazo zilikuwa kwa njiani, tukashindaniwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi sasa leo nashindwa kushikamana na Mungu kwa sababu ya vitu maybe za maisha, na unapata umepiga Mungu teke.
Changamoto.
Changamoto za maisha zinakutoa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila tunasahau kwamba hizi changamoto zote hatuwezi tukaziondoa bila nani?
Mungu.
Bila Mungu. Kuna kitu ambacho alisema kitambo, sema kwamba una worry about your situation, unaweza fanya nini kuihusu? Unaweza ichange? You can do nothing without God.
No.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah. Ulie ufanye nini?
Ufanye nini?
Hiyo situation itakuwa inakuangalia.
Mm.
Naye Mungu ambaye aliruhusu anawaangalia tu. Maana ni Isaiah 42, si ndio? Sema kwamba iko katika maji mengi itapita na wewe.
Hata bwana tuliambiwa hapa on Thursday, kuna watu wenye wanasoma Bible hapa, mambo ya Joshua, walisema kama ni vita ni lazima uende,
Unaambia Sunday, si ndio? Okay? Eh? Eh. Eh. Yes. Yeah. Lazima yeye yeah, alisema yes. Yeah.
lazima muende
Yeah.
Na yeye
na yeye kwa vita, si ati yeye aenda apigane akuletee victory.
Na yeye. Yes. Eh. Yes.
Afanyangi hivyo.
Hapana hivyo. Lazima kwa lazima mtapita hapo ndani ya
Kama ni kwa moto mnaingia. Si unaona Yesu alikuwa ndani ya, tukaambiwa mambo ya Meshach, Shadrach na Abednego, walikuwa watatu, na kuna mtu wa nne alikuwa ndani ya huo moto, hakusimama nje, akasema haya,
Na Abednego, yes. Yeah. Bwana alitokezea.
ama hakuzima moto.
kujeni huko
So anakuwa hapo ndani.
vita. Yeah. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. So huwezi change bila yeye. Huwezi change your situation bila yeye.
Yeah.
Tu akuja hapo ndani kwa anajua hii itaisha.
Mm.
Siku itafika ile siku alisema itaisha hii siku naisha. Na tutoke sisi wote washindi.
Inaishanga ile siku amesema.
Yeah. Bwana asifiwe.
Amen. Yaani hata ukitaka ishe leo, haitaisha leo.
So bila huwezi isha leo.
Ati kwa sababu ni mbaya.
Eh.
Inaisha ile siku yanataka.
Yeah. Bwana asifiwe.
Ni kama mvua ikianza kunyesha na kuna mahali uko unaenda.
Eh.
Hutaiambia iishe, unachelewa. Itaisha masaa ilikuwa imepanga.
Masaa imepanga itaisha.
Eh.
So huwezi fanya anything mpaka ile siku itaisha.
Yes. Mm.
So kushikamana na Mungu, kushikamana kuenenda pamoja na yeye, pamoja na Mungu mwenyewe.
No. Mm.
Tunaweza kumbuka pia tukio la wana wa Israeli kwa kitabu cha ni Kutoka
Mm.
Wakati wana wa Israeli Mungu aliwaambia yeye aendi na wao. Unaweza angalia Kutoka
Ni Kutoka 32 ama 33.
33 hapo.
Lakini wa saa hii Mungu akisema haendi nao, anasema na nisiwe huko. We, si huko hapo.
No.
Hii generation inaenda bila Mungu. Hata hawataki kujua. Hawa walisema hata amekwambiaje? Haendi na nyinyi, atatuma angel. Wakasema basi ndio mwisho wetu.
Mwishowe.
Kama haendi na sisi, waliona matokeo. Lakini wa leo
Wanasema hata umefanya vizuri.
Bora tufike.
hata yakosa tuone huko.
So ni 33 kuanzia tuanze tu hapo.
Mhm.
Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri. Na vile Mungu ameanza kuruka Musa hapo, sema Musa ndiye aliwatoa Misri, waende nchi hiyo.
Mkiwa na ngori anasemanga watu wako. Mkiwa wazuri anasema watu wangu, wanangu. Si mnasikia pasta hapa?
Nawapenda wanangu.
Lakini kama mmebeba vichwa, watu wako, Robert, mtumishi wangu, hao watu wako.
Watu wako.
Yenyewe mkiwa wazuri, anasikia mzuri sana.
Anajivunia.
Musa anaambiwa hawa ni wake.
Sasa amekosea, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize
Shingo ngumu, nisije nisiwaangamize ninyi
Nisiwaangamize ninyi.
nisiwaangamize ninyi katika njia.
katika njia.
Watu waliposikia habari hizo mbaya,
Mbaya.
wakaomboleza, wala hapana
Hawakufurahia kuna maziwa na asali.
Mhm.
wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri.
Vyombo. Wamama peke yake. So wanaume sisi tunasema hivi. Wamama wakiamka asubuhi wanajua waweke hii, waweke hii.
Wanajipamba.
Cheni kwa shingo. Hiyo siku alisema naye za tuvae.
Hatimaye Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Endelea. Ninyi ni watu kabisa.
Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza.
Dakika moja
Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, nipate kujua nitakalowatenda.
nipate kujua. Unajua alipowaona wameamua, wamechukua hiyo decision, akaona oh, so we can talk.
Yeah. Yeah.
Sasa hivyo mmeamua, ziwekeni mbali sasa tuzungumze.
Yeah.
Na sasa kama wangekaa nazo waseme sasa hizi vile tunaambianga wanawake msivae mapambo. Sasa hii na hiyo Bible yako imeingiliana wapi na chain zangu na nini?
Inaingiliana
Si wangekaa nazo na safari wangeenda kweli.
Wangekaa nazo.
Mungu angesema wacha nione kama naweza badilisha.
Okay. Yeah.
Sababu mama anasema sasa kama nywele yangu na hii mahubiri yako, nywele yangu imekukosea nini?
Inaingiliana wapi?
Earrings. Si unaona?
Zinazuia nisisikie neno.
Na nataka kupongeza hawa wanawake kwa sababu walisema hapana.
Yeah.
Kwa sisi
Not hapana.
Amepoint hawa.
Hawa hawa hapa ndani.
Ni hawa Hawa wanawake hawa. Waliamua hawa.
Nyinyi sasa.
Wameamua.
Sasa hawa wanajua bana. Chana hawa wanajua.
Wanajua.
Wanajua kuna haja tubishana wao.
Yeah.
So master alipoona hiyo kunyenyekea kwao.
Yeah. Akagairi.
Yes, wewe ni kunyenyekea gani unaonanga kwako? Endelea na mahubiri yako si yangu.
Aya. Yeah.
Unajua shida umekaa karibu na mimi.
So, unaona walihitaji mwelekezi hapa. Hawakutaka malaika. Hawataki hiyo. Kwa sababu unajua malaika yeye atafuata amri. Na akiamua wewe angamiza atafanya vile vile. Lakini unajua Mungu kuna kahuruma anakuanga nayo. So akagairi, kaona kwamba hawa watu naweza mkifanya hivyo, kama mnaweza tambua kwamba mko na makosa, basi you can negotiate.
Makosa ya. Unajua ni kama mtoto Anabebanga kichwa akiwa na mama yake, lakini ndo mwache mahali na mtu mwingine akabebanga, unapata kamenyamaza mpaka unashindwa.
Kamenyamaza. Kama hata ongeagi.
Lakini akiona mama anakuja hivi ati alianza kulia kitambo, ni wakati tu amekuona hivi.
Anafurahi. Akaanza kulia.
Hawa walijua wewe, wacha fujo tufanye tuna dalili.
Yes. Yeah.
Lakini Angel hapana, hapana, hiyo nayo.
Hiyo hawezi kubali. Yeah.
Mtoto anabeba kichwa tu kwa mama yake, lakini akiachiwa tu anakuwa mzuri.
Mzuri sana.
Endelea.
Aya, so unaona hao walihitaji Mungu. Ndio hapa hivi Yoshua anaambia kwamba mshikamane na nani? Na yeye huyo Mungu.
Yeah.
Maana akiamua tu kwamba awaache, maadui wako wameota meno, wanataka tu kuwameza.
Tutatu. Wengi. Kabisa.
Yeah. So mimi Mkristo pia kushikamana na Mungu imenipasa, kwa sababu matokeo ya kutoshikamana na Mungu tunayajua.
Tunayajua.
Na nitashikamana na Mungu kwa njia gani? Bwana Yesu.
Amen.
Nitashikamana na Mungu kwa njia gani?
Kwa njia gani?
Nitashikamana na Mungu katika njia hii. Hiyo 22 vile tu Yoshua alikuwa anawapongeza wa Rubeni, wa Gadi na nusu ya kabila ya Manase. Aliwapongeza hivi. Nanyi verse 2 hapo mwisho wake. Nanyi mmeisikia sauti yangu katika yote niliyowaamuru ninyi. Hamkuacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Na amri na mausia ya Bwana ni yapi? Amri 10 ziko. Bwana asifiwe. Na matendo ambayo yanampendeza nani?
Mungu
Yanampendeza Mungu. Hiyo ndiyo njia naweza nikatumia kushikamana na nani? Na Mungu wangu.
na Mungu wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kushikamana, opposite ya kushikamana ni kutengana, si ndio?
Tengana.
Maana haya matendo yanayokutenganisha na Mungu. So unaona imeandikwa yanayokutenganisha, which means haya mengine ni yanayokushikamanisha na Mungu wako.
Kupatanisha na Mungu. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kama sitaenenda katika hayo, inamaanisha kwamba huyu Mungu wangu sitashikamana na yeye. Na sasa nitakuwa nimekosa mwelekezi. Na Mkristo akikosa mwelekezi, accident, si ndio? Si gari ikilose control, unatarajia kitu mbaya tu.
Kitu mbaya ifanyike.
Brakes zikatika za gari na kwa mteremko. Wewe tayarisha tu
Anza kuambia Mungu nakuja.
na nakuja. Ndio niko on the way coming.
Kama ni lunch unihesabie.
Anza prepare.
Oh, Esau.
Ambia njoo ongeza lunch.
Sababu kifika pale chini nitakuwa nimeachana na hii mwili.
Yeah. So njia ya kushikamana na huyu Mungu ni njia ya kutembea katika upendo, njia ya kutembea katika uvumilivu, njia ya kutembea katika utu wema, njia ya kutembea katika msamaha, njia ya kutembea katika upole, kutembea katika kweli yote, kutembea kwa fadhili, kutembea katika uaminifu wote kwa kila namna, kutembea katika kiasi, kuridhika, kutembea katika furaha, usikasirikie mtu, kutembea katika saburi, wewe uko tu na amani yako tu hapo, kutembea katika ukarimu, kuombea wale ambao wanakuudhi, alafu na kufuata amri, sheria na maagizo ambazo Yoshua anapongeza hawa Wagadi, wa Rubeni na wa Manase.
Kweli? Yeah. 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 Maagizo na wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo tu ndio njia inayompendeza nani? Inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo 2:8. Kuna kitu hapa ilinifurahisha. Waraka wa Yakobo 2:8. James 2:8. Sitafute Jacob. Tumefika.
Huko Psalm 73 alituambia na baadaye utanikaribisha kwa utukufu, si ndio? Ufalme. Na hapa Jacob.
Ndio hiyo.
Waraka wa Yakobo 2:8 nasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme. Naona hilo neno kifalme, na huko hivi ni utukufu, si ndio? Which means sheria mbinguni ni ya kifalme,
Ya kifalme ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
mpende kama nafsi yako, mwatenda vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kushikamana na nani? Na Mungu. Ndio huu utukufu tutaupata, maana hii sheria ya upendo plus hizo zingine ni za kifalme.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na sio hii falme shetani. Falme tunaongelea falme ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao kila Mkristo tunatazamia kwenda kule.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So kama sitapenda jirani yangu kama vile mimi najipenda, inamaanisha kwamba nimeasi hiyo sheria ya kifalme. So that means ufalme sitaupata. Nitakuwa nimeupoteza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kutoshika hiyo sheria ya nini? Ya kifalme. Bwana asifiwe.
Amen.
So kama mwelekezi wetu ni huyu Bwana, sasa inamaanisha kwamba basi Mkristo hana otherwise, hatuna option bali kumfuata nani? Huyu yeye aliyetuumba. Huyu yeye ambaye aliyetutoa katika madhambi zetu. Huyu yeye ambaye anatuhurumia. Huyu yeye ambaye anaturehemu wakati tumekosea, anaturehemu, atuangamizi. Huyo yeye ambaye anatulinda usiku na mchana. Huyo yeye ambaye anatupa riziki yetu ya kila siku. Huyo yeye ambaye anatusamea makosa yetu ya kila siku.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So unaona kumwasi itakuwa ni vibaya sana.
Tutaenda pia.
Na akiondoka sisi hatuna letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tutaenda kwa nani? Hakuna mwingine ambaye tutaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. So verse verse 6. Basi Yoshua akishawapa wosia, si ndio? Basi Yoshua akawabarikia na kuwapa ruhusa waende zao, nao wakaenda mahemani kwao. Hiyo ng'ambo ingine ya pili. Na alisema hapo hivi wakaenda huko kwa sababu unajua wametii sauti ya Yoshua, wakaambia kwamba wasahau na wajibitishe sana wasipate kumwacha huyu Mungu. Maana walipoenda kule wakaenda wakajenga madhabahu. Tutasoma hapo. Imenipotelea siko hapa, iko tu hapo. Wakaenda wakajenga madhabahu huko ili iwe kama ukumbusho ya Mungu. Lakini wale Waisraeli ambao walibaki katika ng'ambo ile nyingine ya pili wakasema, we hawa tumeanza kuasi Mungu. Wacha tuende tuwakute tuwapige vita. Lakini haikuwa hivyo. Acha tuone. 11 verse 11. Wana wa Israeli walisikia ikinenwa, tazama, wana wa Rubeni na wana wa Gadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase wamejenga madhabahu huko upande wa mbele wa nchi ya Kanaani, katika nchi iliyo karibu na Yordani, kwa upande huo ulio milki ya wana wa Israeli. Basi wana wa Israeli waliposikia habari hiyo, mkutano wote wa wana wa Israeli wakakutanika pamoja huko Shilo ili waende kupigana nao. Kisha wana wa Israeli wakatuma wajumbe waende kwa wana wa Rubeni na wana wa Gadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase hata nchi ya Gileadi. Nao ni hawa: Finehasi mwana wa Eleazari kuhani, na pamoja naye wakuu 10, mkuu mmoja wa nyumba ya mababa kwa ajili ya kila kabila ya Israeli. Nao kila mmoja alikuwa ni kichwa cha nyumba ya mababa katika maelfu ya Israeli. Nao wakafikilia hao wana wa Rubeni na wana wa Gadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase katika nchi ya Gileadi na Wakasema nao wakinena. So unaona hapa hivi wana wa Israeli walikuwa wameanza kuwa na hofu kwamba hawa watu ambao wamepelekwa kule ng'ambo ya hiyo hii ya pili wameanza kuasi Mungu ambaye ni kielekezi wetu, na kama wameasi huyo Mungu, which means Mungu hatadili nao tu hao ambao wameenda hiyo ng'ambo ingine, atadili na hata sisi ambao tumebaki ng'ambo ingine. Bwana asifiwe. Maana wameona hiyo madhabahu ambayo wamejenga, wakajua hao wameanza kuabudu maybe miungu, wamemwasi huyo Mungu, na kwa sababu kulikuwa tuna nini moja, hema ya kutania moja, na hao wamejenga ingine yao, inamaanisha kwamba hawa wanataka kutuletea mapigo kwa Mungu. Unaona hiyo hofu ambayo walikuwa nayo, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wameamua kwamba sisi hawa wataenenda na Mungu na watashikamana na Mungu katika njia zote na hawatamwasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mbona hawa wana wa Gadi na Rubeni wameanza kuasi, hivyo ndio walidhani. Lakini kumbe hawa walifuata neno la nani? La Yoshua, kwamba mjibidishe sana, msimwache huyu Mungu, mshikamane na yeye. So wakaona ili tushikamane na yeye, waje tujenge madhabahu hapa ya kutukumbusha kwamba Mungu bado ako na sisi. Huyu Mungu hata vizazi na vizazi vitakavyokuja watakuwa naona hii madhabahu, najua Mungu wa Israeli bado angali na Israeli, hatujamwacha bado, tumeshikamana na nani? Na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. So hiyo ni kuogopa ama kuwa na hiyo hofu, Bwana asifiwe, ambayo alikuwa na. Sasa sisi Wakristo wa saa hii tunafanya vitu ambazo hata hatuna hofu hata kidogo kwamba Mungu anaweza niadhibu kwa sababu ya hili. Bwana asifiwe. Na tunafanya, wanasemanga macho kande. Hiyo ndio kama inatokana katika Kiswahili. Macho kande, yani macho ngumu. Macho ngumu, yani unafanya kitu yeah, nimefanya sasa wewe utadu.
Bila woga wowote.
Hivyo sasa tunachukulia Mungu. Nimeasi utadu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona oh, maybe mambo ya dunia maybe inaenda sawa, so unaona kwamba hakuna haja ya huyu Mungu. Ila hali mwelekezi wa Mkristo yeyote ni huyu Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukitengana na yeye inamaanisha kwamba kuelekezwa kumekwisha, na sasa kuna yule ambaye atakuja kukuelekeza ambaye ni shetani. Na shetani akielekeza mtu obviously ni kumwangamiza, kumtoa kwa Mungu kabisa ili apate kumwangamiza. Bwana asifiwe.
Amen.
So wewe ungependa kushikamana huyu Mungu milele ama ungependa kushikamana naye kwa muda fulani alafu utamuasi? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana huyu Mungu ni wa milele, na kwa sababu ni wa milele, so ni mwelekezi wetu wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimwacha unaenda kwa nani? Maana hakuna mwingine ambaye atakuelekeza katika njia ambayo iliyo sahihi, ambayo iliyo sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kwa 73 tukirudi hapo, walakini mimi ni pamoja nawe daima. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inafaa kuwa ombi la kila Mkristo kwamba niwe na wewe daima, uwe mwelekezi wangu daima. Maana Daudi pia, Daudi hapa akisema kwamba ni pamoja na wewe nawe daima, kwa sababu umenishika mkono wa kuume. Inamaanisha kwamba kila saa nafikiria kuhusu huyu Mungu, kila saa nataka kujua huyu Mungu anataka nifanye nini, kila saa nataka nijue huyu Mungu nimemkosea wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo sasa ataitwa mwelekezi wangu, na hapo nitakuwa nimeshikamana na yeye katika njia zangu. Maana njia zangu zinapopotoka, then Mungu naye si anaacha mkono. Na akiacha mkono, si barabara kuna mapikipiki, kuna hizo vitu zikikuja zitapita na mimi. Yaani as in vitu zote za shetani ambazo ameweka kama mitego zitanipata, na zikinipata nitamlaumu Mungu, na Mungu naye hataki lawama, kwa sababu yeye kama alikubali kuwa mwelekezi na mimi nimekataa, sasa na kitu kinifanyikie nitamlaumu aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niwe nawe daima, pamoja na wewe daima, yaani milele, mpaka ile siku nitakapoondoka duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, nasi mbarikiwe.